Jamani, kuna malezi, kuna matunzo. Samahani sana, naomba nizungumzie hili swala kidogo ambalo limenishangaza kwa kizazi chenye wasomi wengi cha miaka hii, dunia ambayo imejaa wasomi ambao tunategemea itakuwa na maendeleo hasi na ni chanya zaidi ya hasi. Lakini cha kuchekesha, na usomi wote huo ni bora kile kizazi cha miaka ya zamani kilichopita. Kwa nini nimeamua kusema hivyo? Asilimia 90 ya wasomi ambao tunao sasa hivi ndio wanachochea mfumo wa tabia mbovu, au unaweza kusema mmomonyoko wa maadili kwenye jamii unachochewa na wasomi ambao tunao. Wasomi ambao ukiangalia vitu wanaovifanya sijui hata niviweke kwenye mfumo gani. Asilimia 90 tunatunza, hatulei. Kinachohitajika katika maisha ya kila siku ni malezi zaidi, sio matunzo zaidi. Ukisema hivyo utaambiwa jamaa hana bwana, hana kitu. Huo ni ushetani pia. Hata anayesema hivyo pia huyo naye ni shetani, kwa maana anazidi kukandamiza kilicho muhimu, anainua mfumo, anainua kitu kibovu kwenye jamii. Wewe unapiga kelele kila siku, unaleta, unapambana, unatafuta pesa, unapeleka matunzo kila siku tu kwa mtoto, matunzo, malezi sifuri. Ukiangalia wazee wetu na wa mama zetu wale wa miaka ya nyuma ambao walishatangulia wengine mbele za haki, fuatilia mifumo yao ya malezi. Elimu palikuwa na elimu ilikuwa ipo kwa udogo, hata wasomi kwa tafuta walikuwa wachache sana, lakini walikuwa wanatoa malezi zaidi ya matunzo. Leo hii unakutana na katoto kamevalishwa vizuri, suti safi, maisha safi, kanapewa kanachotaka. Kauli kana, nani, mazungumzo yake ukijaribu kasikiliza, hakana hata kauli nzuri hakana, bado kadogo, kauli nzuri hakana, kujifanyia kazi kenyewe, kujisimamia kenyewe hakawezi. Kameandaliwa watu kibao wa kukatunza, ila wa kuwalea hakuna, malezi hakuna. Jamani, nyinyi wasomi, nazungumza na wasomi wa miaka hii, wa dunia hii ya sasa hivi ya kizazi cha sayansi na teknolojia. Mtu anayetengeneza matatizo, mwanzilishi wa matatizo kwa mtu ni mtu mwenyewe. Dunia ambayo imejaa elimu, watu wamesoma kweli kweli. Ukilinganisha watu wa sasa hivi na watu wa zamani, sasa hivi elimu imeingia kwa sehemu kubwa sana, lakini ndio sehemu ambayo ukijaribu kwa miaka sasa hivi ukijaribu kuangalia, unakuja kuona kwamba ni bora wale waliopita zamani. Wazee wetu walikuwa wanapambana kulea, sio kutunza, sio kutunza. Sasa hivi ukuta mzazi ana supermarket, anaingia supermarket wapi, yani anapiga na katoto kake picha, anakalisha, anakapa vitu vizuri, amekaandalia wafanyakazi kibao huko nyumbani. Kwa kamekaa tu kama kabosi. Jamani, kale mnakokalea sasa, kale mnaokalisha tu kamekaa kama kabosi. Yako ni kajini sasa. Kwa kweli nakwambia napata uchungu sana kulinganisha kazi yangu ni kazi ya kulea watoto. Napata uchungu kupitiliza. Unakutana katoto kamekaa tu nyumbani kwenye sofa, kamenyosha miguu, utafikiri kanatikisa miguu, utafikiri wiper, kamekaa tu, hata kufua nguo yake ya ndani hakawezi. Jamani, hii zaidi naomba ni wanaume pia inatuhusu, lakini naomba nizungumze zaidi kwa mama zetu ambao mara nyingi mnakuwa mna play part kubwa sana kwenye malezi ya watoto. Hebu liangalieni sana hilo. Huko kujali kwingi hakuna maana, hakuna maana yoyote. Hebu kimbilieni kutoa malezi bora kwa kumwandaa mtoto kwa miaka ijayo ya baadaye. Hapo mtakuwa mnafanya magoli, sio mnatengeneza mabomu ya miaka ijayo alafu mmekaa mnasubiri alipuke huko mkiwa mpo na walipukia watu wengine. Kama sasa hivi tunavyoona vitu vingine vya hovyo vinatokea mpaka kwenye siasa. Jinga mtupu. Yote malezi, malezi, malezi. Sina maana mbaya, sababu pia wanasiasa wana play part kubwa sana. Nisihame nikaingia huko, nirudi pale pale. Malezi. Tuzingatie sana hilo jamani. Mungu atuongoze katika hilo.